Bwana mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi mbele yako hapo unaweza kuona kwamba kuna mashabiki wawili, jezi ya Simba ambao ni wenyeji wa tarehe 5 ya Jumapili katika dabi na jezi ya Yanga. Bwana Mzalamo, inakuwaje?
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh, shwari.
Naona huko na mtani wako.
Bana, niko na mtani wangu, lakini habari kubwa, unajua mimi mkazi wa njia ya Temeke, nimekuja Mbagala hapa. Unajua tuna mechi siku ya Jumapili, lakini nikapata habari kwamba ukienda pale Rhino Perfume utapata perfume moja safi kabisa. Unajua namuonaga ndugu yangu Meida, ndio maana nikamwambia bwana, hebu twende kwanza tukafanye interview moja maeneo ya Tabata, kwa sababu Meida anapakaga perfume alafu akiwa anashangilia, baadaye akipata jasho ile ngoma inakuwa hatari. Hata hivi anatakiwa kuondoka akaoge. Sasa nikamwambia twende sehemu moja Rhino Perfume. Pale mimi nishawahi kununua moja na nilipata kusikia kwa rafiki yangu. Tulinunua moja, ukipiga tu moja chap chap na huku, basi wiki nzima hata ukifua nguo yako bado ipo. Nikamwambia unajua kwenye kushangilia alafu ukiwa unatoka jasho baya tabu, lakini uzuri wake naamini tutakapofika siku hiyo Jumapili atakuwa kama mkiwa, kwa sababu hataweza kushangilia kile anachokuwa anaona kwamba wachezaji wake watamfanyia. Naamini siku hiyo hakuna. Mzalamu kasema nikupatile Odina mwombezi, kitakachomfika hakuna wa kumwombea. Kwa hiyo na hakika na ana simanzi huyu Maida.
Mede, una lipi la kuongea ukiwa kama mtu ambaye umeminspire sana Mzalamu baada ya harufu kutoka kwa Rhino, pengine hii kwako wewe umeichukuliaje?
Au unajua moja kati ya watu ambao ni marafiki zangu wakubwa sana Simba ni bwana Mzalamu hapo, alafu na unajua Mzalamu anapenda, ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo ukiwa unapenda vitu vizuri, kunukia vizuri, basi ni Mr Perfume Rhino. Kwa hiyo Tabata hapa ndio maana nikasema leo tuzie Tabata Bima pale, ili mradi kwamba tukajiandae na dabi, mradi sio kwamba mbungi likipigwa, umeshanielewa, eh? Kama atalia atalia, lakini yeye ananukia. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu twende leo ukapafahamu chimbo ambapo waga nachukua vitu vyangu kwa ajili ya kunukia.
Sawa, pengine
Lakini hapo hapo nikwambie, kunukia, faida ya kunukia, unaweza ukawa mtu akakupenda. Kukupenda sio lazima mwanamke, hata mwingine akakuona muonekano wako na akakupenda kivyovyote kwa ajili ya manukato yako. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Meida siku hiyo akija na perfume ya Rhino Tabata Bima, basi jambo litakuwa jambo. Tunakwenda kwenye mchezo wa dabi. Tunakwenda kwenye mchezo wa dabi, lakini kumbukumbu yangu Robertinho ana mechi mbili toka ameingia hapa Tanzania. Ndani ya mwezi mmoja na nusu nimemkanda huyu. Ndani ya mechi mbili, mwezi mmoja na nusu, mechi mbili nimemkanda. Sasa hivi anaenda kudhihirisha mechi ya tatu, lakini huko nyuma alipotoka, alipokuwa APR alimkanda, alipokuwa Vipers alimkanda. Kwa hiyo anaenda kuweka rekodi yake ya tano kumkanda Utopolo.
Sawa, tutafika huko. Naweza kumwambia yule shabiki ambaye upande wa Yanga, upande wa Simba kuhusiana na Rhino Perfume, jinsi gani anakuja kufika hapa Tabata, pengine atapata nini, faida gani endapo atatumia perfume za Rhino?
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo nikupe za ndani kabisa. Yani before kuna mahusiano ambayo nilikuwa nayo ilikuwa nalegaliga sana. Sikuelewa shida ilikuwa ni nini. Lakini baada ya kugundua chimbo Mr. Rhino hapa, kuna perfume moja nilikuja kuchukua. Baada ya kuchukua perfume ile bwana, hatimaye nikapata mlimbwende. Yani moja kati ya vitu ambavyo yani ni kunukia tu kafanya kwamba nichukue mzigo. Kwa ni kwamba kwa wakazi ambao wanapita hii njia ya Tabata, Tabata Bima hapa, moja kwa moja ukifika tutaona ofisi ya Mr Perfume Rhino. Moja kwa moja bei ni bei ambazo ni za mwananchi yote anaweza akamudu, pamoja na kuja kuchukua. Kwa ni kwamba nawakaribisha sana Mr. Rhino. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema pia ni kwamba hapa no fake zone. Umeona hapa perfume ambazo zipo hapa kwamba ni perfume ambazo ni classic na perfume ambazo ni durable. Umeshanielewa? Yeah. Genuine, kwamba perfume unajipulizia, unaweza hata usioge mwezi mzima lakini bado ukawa unaendelea kunukia.
Bwana, huyu ni Meida pamoja na Mzalamu kuhusiana na Rhino Perfume. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama sasa hivi, karibu hapa Tabata kwa ajili ya kunukia. Bwana, sasa turudi katika dabi tarehe 5, Mzalamu pamoja na Meida, nyinyi watani, na tunafahamu kwamba uhalisia wa hizi mechi zinakuwa na pressure kubwa sana. Katika huu mchezo unaoelekea tarehe 5, Simba anaonekana ni kama underdog. Sijafahamu kwa nini, lakini mashabiki wengi sana na wachambuzi wengi sana wanasema Simba anaingia katika huu mchezo kama underdog kutokana na performance labda ya Dar es Salaam Young Africa. Pengine hili Mzalamu, kwako wewe unalisemaje? Simba anaingia katika huu mchezo ni kama underdog?
Unajua chiriku mzee utegwa kwa chenga, ategwi kwa makapi. Makapi atayaona. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kweli Simba tunaingia kama underdog. Tunakwenda pale kuongeza CV ya Robertinho juu ya utopolo. Sawa, tutaingia kama underdog hivyo alivyo, lakini nimekupa takwimu. Michezo miwili ya Robertinho kafa. Kwenye ligi ukija Simba yuko juu. Kwa hiyo Simba tunaingia pale kama underdog, wala hatuna wasiwasi. Mwenye timu nzuri ndo atashinda siku hiyo. Kwa hiyo hilo wala haina shida. Nasema kama watu wanasema hivyo basi haina shida, Simba tutaingia kama underdog.
Kwa hiyo umekubali kabisa timu yako ingie kama underdog?
Yes, si wanasema sasa mtu ukikataa maneno tasemaje? Kulikuwa na maneno wanasema watu kwamba Al Ahly watampiga nje ndani, baada ya sisi kucheza naye tumetoa draw hapa, akakorofuka, akaenda kukorofuka kwake, kila tukimpiga anarudisha. Wakabadilisha maneno wakasema huyu tuta draw naye hapa ili tupate pointi moja yake, sio tena kumpiga nje ndani, haipo tena. Kwa hiyo ina maana kama lile sikulikataa wakalibadilisha wenyewe, na ili naamini litakuja kubadilika hapo baadaye, ambapo mtu timu bora itakapoonekana pale uwanjani.
Kweli Mzalamo, unataka kuniambia kwamba timu yako imekatia tamaa kiasi kwamba?
Timu yangu sikuikataa tamaa. Unajua timu inayoshiriki mashindano makubwa ni timu kubwa. Kwa hiyo timu kubwa inaenda kuonyesha vitendo uwanjani. Kwa hiyo tukiwa tunaongelea huku tu ila hii hakuna, ndio maana nikakupa vigezo vya Robertinho kwanza, nikakupa vigezo vya timu yangu, lakini nikakupa vigezo ambayo nimemkamata huyu hivi karibuni mara mbili zote nimekanda. Nimeenda naye Mbeya na nimeenda naye Tanga, lakini tukaenda kule, baada ya kwenda nikachukua ubao wangu nikarudi, yeye karudi analia. Meida nilikuwa naye kule. Unajua Meida ni mtu ambayo mechi za Simba yote huyu umuoni kupigwa hata konzi. Na mashabiki wa Simba wanaishi naye vizuri kwa sababu ni muungwana, mtu wa safi, anajua mambo ya mpira. Unajua kuna mijitu ya ovyo ya barabara huko mingine ya huku huku tu inakuja inatuharibia mpira wetu. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Tukikaa kama huku tunakutana nje basi tunacheka vizuri na nini, lakini pale dakika 90 zinakuwa 90 za mpira. Ndio maana mpira ukiisha ufikii. Ingekuwa kama tunaweka ugomvi, ingekuwa imeisha pale nje ya uwanja, ungeona watu wanapigana, kundi hili linapigana, lakini tukifika nje tunachalaluna, tunachalualana fresh tu basi tuna nani. Kwa hiyo ina maana mimi ninaosema tu watu waje uwanjani kuona kilicho bora. Na kilicho bora ni nini? Leo hii kila mwana Simba anataka kuiona Simba inacheza. Wakati ule TFF wameizuia Simba kucheza, wakati uwezo wa kucheza upo kwa sababu ilikuwa kwenye mapumziko. Alafu ilikuwa ipo bado ina michezo. Watu walisikitika sana. Leo wanamtaka wakamuone Fabrice Luamba Ngoma. Mtu hatari sana, anapiga pasi unaona kama anamenya chungwa. Unashangaa mpira kiatu kinaangalia huku, mpira unaenda huku, anafuata mnya vitu vikubwa. Watu wanataka wanaenda kumwangalia Putin. Kanuti ame nani sasa hivi hivi karibuni unamuona anapiga ule mpira wa kweli. Kaangalia, nadhani kwenye mpira wakati mwingine kuna kujifunza. Unamwangalia kiungo mwenzangu anafanya nini, huyu anapiga pasi hivi na hivi, lakini anaweza kuziba, lakini anaweza wakati timu inashambulia na yeye anakuwa eneo gani. Umemuona ndani ya Al Ahly mechi ile kawakanda mara mbili, kaua goli hapa la utosi, akaenda na kule akaua la utosi. Ina maana akajijengea sasa confidence ya kuwa anashinda mechi zote. Kwa hiyo nina hakika kwamba baadhi ya wachezaji wangu watakwenda kule, lakini nikimwangalia Moses Phiri Jenerali, mzee wa saluti, huyo itapigwa hata ikikataa. Ameanza mechi moja na Prison dakika ya 10 kaingia kaua, akaja na mechi nyingine na Singida kaingia dakika 4 sijui 5 za mwisho kaua, akaja hapa akaingia 45 nikamua IEF. Kwa hiyo ina maana Moses Phiri amejiwekea nani. Kwa hiyo naangalia siku hiyo kocha anaamkaje, na akiamka vizuri zaidi na hakika ndugu zangu Topolo, timu yake Meida hatogusa hata mipira 6. Yani amekuja ameniwekea viungo watatu, ameniwekea Fabrice Luamba Ngoma, akaniwekea Kanuti, akaniwekea Muzamil Yasini, lakini akanipa winga moja Fili, winga moja akanipa Chama au akanipa Kibu kwanza Baleke, wengine wakawa wanasubiri, wanafanya homework nje kule, wanasubiri huko aje kumaliza kazi. Hakika nakwambia hawatagusa hata mipira mitano, kwa sababu dimba la katikati pale nitakuwa mimi ndo ninalicheza na mimi ndo ninaamua mpira uende wapi. Kuna kipindi wakati nimecheza ile juzi na EF, kipindi cha kwanza nilikata ule uwanja kwa sababu nilipiga piramandi nyama utafuti.
Walitamani kusema EF wabovu.
Ah, EF ni timu nzuri, ndio maana walifungwa hao. Nilikata ule uwanja nikapiga mpira mandi nyama utafuti. Zilipigwa pasi nyingi sana. Alafu kipindi cha pili alivyomuona kumbe kiparangoto yuko juu, kaja kuangalia mbinu, basi akasema haiwezekani. Sasa napiga pira kokoto. Likapigwa lile kokoto, sasa ndo matokeo yale. Lakini mwanzo alipiga ile mandi nyama utafuti. Kwa nini mandi nyama utafuti? Ilipigwa mandi pale, lakini kwa kuwa timu ilitoka safari na ilicheza mechi ngumu kwa nani, ikapigwa ile mandi nyama utafuti, tunakwenda tulikata ule uwanja kuja. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi wachezaji watapumzika na watakuja na hali na mbinu kubwa kabisa ili kuhakikisha na nywele zake utopolo.
Sawa.